Kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Lakini hawa wenzetu wa machinga, unajua hata wao wakati mwingine wanafanya kitu kwa kujaribu, serikali hapa itasemaje? Na kuna vitu vinahitaji tu akili ya kawaida kwamba hili silo, hili sawa. Hivi leo mimi nimekaa hapa CCM miaka 4, nimekaa Umoja wa Vijana miaka 7, miaka 16. Leo nilikuwa napita hapo hiyo barabara kwenda Umoja wa Vijana urudi hivi, nimekuta saluni kwenye Service Road, saluni, duka la simu. Katika akili tu ya kawaida, tuelezane tu ukweli, maana tuwe wa kweli tu. Ni ile tu, yani kama kuna laissez faire tunasema ni kwamba kila mtu afanye tu jambo kwa uhuru wake, hakuna kubugudhiwa na mtu. Kweli pale mimi nimesoma IFM, nimeona pale kwenda Wizara ya Afya, mtu anapika chakula anamwaga maji na uchafu kwenye barabara ya lami. Kweli kabisa, kweli, tuambizane ukweli. Kwa hali hii ninavyoiona, kuna siku mimi naamini kuanzia airport mpaka kuja hapa, hata wageni tutakayempokea tutaona hata aibu, wote kutakuwa ni watu tu. Ndio maana nasema hatutomuonea mtu, lakini utaratibu utapangwa. Kila tutakayemwambia hapa ulipo kwa kweli haupo sahihi, tutakupeleka mahali sahihi vizuri tu, kwamba tatua tatizo fulani uwe na solution yake. Isitafsiriwe kwamba wamachinga wataondoshwa. Hapana, kila tutaweka utaratibu mzuri wa kila mtu kuheshimu, kuelewa hapa kunatakiwa kitu gani, hapa kunatakiwa kitu gani. Juzi nilienda na Waziri Ummy Kariakoo, wakaniambia, mheshimiwa, soko letu hili limekosa hadhi la Kariakoo. Hili soko ndo lilikuwa la ndizi, lilikuwa la viazi, lilikuwa la karoti, mboga mboga, lakini sasa hivi magari hayawezi kuingia hapa. Tunataka soko letu lirudishe heshima hiyo. Nikawaambia kwa utaratibu huu wa kujazana barabarani gari hilo litapita wapi? Nikauliza, mko tayari? Barabara moja ikawa wazi, malori yakaingia. Anasema tuko tayari. Kumbe wanajua. Sasa utapataje mboga mboga, viazi, ndizi na vitu vingine mnavyovililia kama malori hayawezi hata kuingia? Kwa hiyo nikaelewa kumbe hawa wanahitaji kumbe wakati mwingine muongozo. Wanasema tuko tayari, turudishie magari yaingie hapa yalete bidhaa. Sisi tunaanza kuchukua vitu masoko mengine madogo madogo ndio kuleta hapa sisi tuje tufanye biashara. Kwa hiyo na wenyewe swala lao tutalishughulikia vizuri tu. Kwa hiyo hata hili la usafi lazima jamani, uhuru bila wajibu hapana, au haki bila wajibu inawalakini, au sio? Maana tukishaacha tu ni kwamba hivi vibanda nilivyoviona hapa, yani kuna saluni kabisa, alafu sijua, yani umeona duka la simu, saluni, Alafu mwingine si anajenga usiku, kaweka kabisa na simenti na zege. Kwa hiyo tutakuja kurekebisha wakati wa usafi, ile kampeni ya kwamba jamani, hapa sasa tunafanya usafi, lakini hapa ulipo wewe ni sahihi kweli katika usafi tunaofanya? Basi tutakuwa, ndio maana nimesema nitakapopata timu iliyokamilika, maana hawa sasa nikiwaambia nafikiri watakuwa waoga oga kidogo, maana bado uteuzi haujafanyika, ili wanisaidie kila DC abaini maeneo mazuri na rafiki wa machinga kufanya biashara zao, kwa sababu wale wanatafuta riziki zao. Kwa hiyo huwezi mtu ukamuondoa akakosa kupata riziki yake. Mtoe eneo nao mwambia sio sahihi, lakini mpeleke eneo lingine ambalo atapata riziki yake. Kwa hiyo hatutotaka kumuonea mtu, lakini hatutotaka pia kumpotezea mtu biashara yake. Lakini lazima, nenda nchi yoyote utakuta utaratibu umewekwa vizuri. Hapa wanakaa watu fulani, hapa wanakaa watu fulani, na machinga, mimi kwa experience yangu kupita kote naelewa maeneo gani rafiki. Machinga mpeleke kwenye eneo ambalo kunafikika haraka, watu wanapishana, kuna kituo cha mabasi, kuna watu wanaingiliana, ni rahisi kwenda kuwafikia basi. Lakini ukija ukasema sasa unakwenda sijui wapi, alafu wateja hawapo, napo ni shida. Kwa hiyo tutakapokuwa tumejipanga, tunaanza ile kampeni ya usafi rasmi, tutakuwa tayari tuna timu ya kubaini maeneo ambayo mahali ambapo pana msongamano. Leo hii uingii Kariakoo na gari. Sasa lazima tutengeneze mazingira kwamba hawa hapa walipo unasema sio sahihi, unawatoa unawapeleka wapi? Kwa hiyo unaambia hapa mtakaa hapa, hawa hawako sahihi, nyie mnakwenda wapi? Hapa mnatoka mnaenda hapa. Kwa hiyo niwahakikishie kama mkuu wa mkoa, tahakikisha kwamba mkoa wetu unaendelea kuwa salama na watu wanafanya shughuli zao, lakini lazima usafi wa mazingira na kulinda taswira nzuri ya Dar es Salaam niliyokuwa naijua irudi katika hali yake. Na katika hili kutakuwa na kelele kelele, nitaomba hata wakubwa huko kidogo wanyamaze tu, wanisaidie kukaa kimya kidogo wakati narekebisha jambo hili.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.